Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kile ambacho kimetokea huko Ghana. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba moja kati ya macelebrity wakubwa sana huko Ghana bwana, yule ambaye anafahamika kwa jina la Richard Quaye. Huyu Richard Quaye bwana amepata umaarufu mkubwa sana hapa Tanzania kutokana na kwamba ndiye bilionea aliyetuma private jet kwa lengo moja tu la kuja kumchukua Diamond Platnumz huko Tanzania kumpeleka Ghana kwa ajili ya birthday yake. Na katika birthday yake actually ilikuwa ni birthday ya kibabe sana. Nadhani kila mtu atakuwa amesha notice hilo swala kutokana na kwamba huyu jamaa bwana aliwaalika macelebrity wengine kadhaa wakubwa wakubwa hapa Afrika kama vile akiwemo Davido na wengine wengi kutoka pale Ghana kama vile wakina Stonebwoy na wengine kibao. Sasa katika hili tukio ambalo amelifanya ni kwamba limemake headline zaidi kutokana pia na viasi vya fedha ambavyo amewalipa hawa mastaa kutokea katika party yake na kuperform, ambapo tumefahamu kwamba Davido na Diamond Platnumz ndio walioongoza kwenye swala la malipo, ambapo Diamond alilipwa kiasi kikubwa zaidi cha dola 600,000 za Kimarekani ambayo ni sawasawa na bilioni 1.3 za Kitanzania, huku Davido naye akiwa amelipwa dola 500,000 na wale wasanii wengine kutoka pale Ghana walikuwa wamelipwa takriban dola 200,000, ambapo mmoja wapo anaitwa Shatta Wale, yeye amegoma na akaamua kurudisha fedha hizo akiwa anaona kama vile ni disrespectful kwamba yeye akiwa kama msanii wa Ghana na huyu bilionea wa Ghana amewalipa wasanii kutoka nje ya Ghana pesa nyingi zaidi kuliko wale wazawa wa pale pale Ghana. Kwa hiyo huyu yeye Shatta Wale akarudisha. Hiyo habari tulileta jana. Sasa leo niko hapo kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na hali inavyoendelea kuhusiana na huyu bilionea wa huko Ghana ambaye anafahamika kwa jina la Richard Quaye. Ni kwamba huyu jamaa bwana tayari yuko chini ya upelelezi kutokana na kwamba huko Ghana mamlaka maalum zimeshindwa kufahamu kwamba huyu jamaa amepata wapi pesa. Yaani hizi pesa ambazo anazozitumia utajiri huu kwa umri huu mdogo wa miaka 40 alionao, je, pesa hizi anazipata wapi kuwalipa watu? Hii party ni kama vile imegharimu zaidi ya almost hata inaweza ikawa imefika hata milioni hata 4 dola za Kimarekani, kitu ambacho sio jambo la kitoto. Umeona? Kwa hiyo serikali imeingiwa mashaka na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba huyu jamaa bwana akaunti zake zimekuwa frozen kwa ajili ya upelelezi zaidi. Ukisikia mtu bwana akaunti zake zimekuwa frozen, yani kwamba akaunti za benki za bilionea huyu wa Ghana zimezuiwa kufanya transaction yoyote kwa sasa hivi. Unaambiwa kwamba habari kamili tulioipata imeandikwa kwamba akaunti za benki za mfanyabiashara nchini Ghana Richard Quaye aliyefanya birthday bash ya bilioni 3 weekend iliyopita zimezuiwa na mamlaka ya fedha nchini Ghana kwa madai ya kukwepa kodi. CPA Isa Muda ameeleza zaidi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sio tu kukwepa kodi, unaambiwa kwamba serikali ya Ghana inafanya pia upelelezi kumtazama huyu jamaa bwana, huu bilionea umekujaje kujaje kwa umri huu mdogo. Umeona bwana, ukiachana na hilo pia page nyingine hii hapa ameandika bwana, kumekucha bilionea kauponza huko baada ya kutikisa Ghana, Tanzania na Tanzania vile vile. Bilionea huyo Richard Quaye anayedaiwa kuwa ni mmiliki wa kampuni ya Oya Microfinance East Africa, akaunti zake za benki zimezuiwa nchini humo Ghana kwa kile alichokifanya, yani ile birthday bash ya zaidi ya bilioni 3 zimezuiwa na mahakama ya kifedha nchini Ghana kwa madai ya kukwepa kodi. Pia vile vile birthday hiyo ikumbukwe tu kwamba iliyokwenda kwa jina la RNA Q40 walitumbuiza mastaa kibao ambao walilipwa pesa ndefu zaidi akiwemo Davido, Diamond, Sarkodie, Kid Music na wengine wengi walihudhuria katika birthday ya bilionea huyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.